Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM na redio wa shirika. Nchini Uganda ni Voice of Karamoja, ni Voice of Busoga na redio Lira. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, redio Muungano Beni. Tanzania ni redio One Dar es Salaam, Nuru FM Iringa na Bude FM Morogoro. Internet ni katika bbcswahili.com. Matangazo ya pia yanakujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Msikilizaji, rambaza tuandika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga. Idadi ya watu ambao wamefariki katika moto wa nyika ulioteketeza mji wa Los Angeles imeongezeka hadi 24, ingawa juhudi za kudhibiti moto huo sasa zinaonekana. Upepo mkali umeendelea kulirudisha nyuma zoezi hilo, huku idara ya utabiri wa hali ya hewa ikisema unatarajiwa kuongezeka zaidi. David Nkya ana maelezo kwa kina.
Hatua za dharura zimeanzishwa ili kuwasaidia walioathiriwa na moto huo sambamba na kuwalinda dhidi ya walaghai mbalimbali, ikiwa ni pamoja na watu wanaopandisha bei za bidhaa. Watu kadhaa wamekamatwa kwa tuhuma za uporaji katika maeneo ambayo watu wamehamishwa, ikiwa ni pamoja na mtu aliyevaa kama mhudumu wa zimamoto. Mkuu wa idara ya zimamoto ya Los Angeles, Christine Crowell, ametoa ujumbe huu katika mkutano na wanahabari.
This wind event is approaching us.
Tukio hili la upepo linatukaribia na linaathiri sana juhudi zetu za kuuzima moto huu mkubwa. Nataka niwahakikishie kwamba idara yetu sambamba na washirika wetu wote kutoka maeneo mbalimbali tutafanya kila linalowezekana katika kuudhibiti moto huu ambao umesababisha uharibifu mkubwa. Tupo tayari.
State and outside of the state. We are ready.
Watabiri wa hali ya hewa huko California wameonya kwamba upepo mkali uliochochea moto huo unatarajiwa kushika kasi zaidi tena wiki hii na huenda ukatatiza pakubwa zoezi la uzimaji. Maafisa wametoa maagizo ya mara kwa mara kwa waendesha ndege zisizo na rubani kutoruka karibu na maeneo ya moto, huku moja ya ndege hizo ikiwa imeanguka na kuteketezwa kwa moto. Kufikia sasa kuna wazima moto 14,000 katika eneo la kusini mwa California wakisaidiwa na ndege 84 sambamba na vyombo vingine vya kuzima moto zaidi ya 1300.
Ni taarifa yake David Nkya. Mwanaharakati wa Tanzania Maria Sarungi ameachiwa huru baada ya jaribio la kutekwa nyara na watu watatu wenye silaha jijini Nairobi nchini Kenya. Kutekwa kwake kulianza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii Jumapili jioni baada ya taarifa iliyotolewa na shirika la kutetea haki za binadamu Amnesty International nchini Kenya, kabla ya yeye mwenyewe kuchapisha kwenye ukurasa wake wa X, zamani Twitter, kwamba yuko salama na leo Jumatatu atazungumza juu ya kutekwa kwake. Lakini kwa sasa hali yake ikoje na alitekwa kwenye mazingira gani? Nimezungumza na Roland Ebole kutoka Amnesty International nchini Kenya.
Tulipata taarifa hizi kutoka kwa mumewe Maria ambaye aliweza kupigiwa na Maria ambapo alikuwa anatoka kutengeneza nywele katika Chaka Road, Nairobi. Ameweza kukamatwa na wanaume watatu ambao walikuwa na bunduki. Wakati alimjulisha mumewe, mumewe aliweza kutujulisha na tukaweza kufika mahali hapo mara moja. Tulipofika pale, tulipata kwamba dereva yule ambaye alikuwa na mgoja wa Uber alikuwa pale na walinzi waliweza kusema kwamba Maria aliweza kuchukuliwa na wanaume watatu ambao walikuwa na bunduki na kuwekwa kwa gari ya aina ya walidescribe kama Noah, na waliweza kumshurutisha.
Pengine wamefahamika wanaume hao watatu kama ulivyowaelezea na anavyosema ni akina nani hasa?
Hawajafahamika. Kile ambacho Maria ameweza kutuelezea ni kwamba aliweza kwa mazungumzo yao kubaini kivyake kwamba watatu wale walikuwa ni Watanzania, lakini mmoja alikuwa Mkenya.
Waliwatambua vipi kwamba hawa ni raia wa Kenya na huyu ni Mtanzania?
Vile ambavyo tulizungumza na Maria baada ya kupatikana kwake, kwa sababu tulienda nyumbani kwake, kwamba kuna Kiswahili cha Kenya, unajua kuna Kiswahili cha Tanzania.
Roland, umesema walikuwa wakimshurutisha, pengine walikuwa wakimwambia maneno gani hasa?
Alisema kwamba walikuwa wanamshurutisha akimwambia kwamba vile ambavyo anavyoweka maneno mitandaoni, matamshi yake, lakini kwa safari yote mara nyingi ilikuwa ni yao kupigana ama Maria kujaribu kujiokoa. Kwa hivyo hakuwa na mazungumzo mengi.
Pengine sasa, Roland Ebole, umezungumza hapa kwamba mmeonana naye na akawaelezea tukio hilo lilivyo, japo amesema leo yeye mwenyewe pia atazungumza. Yupo katika hali gani kwa namna ambavyo mmekuwa mkizungumza naye, na kumekuwa na taarifa kwamba amepelekwa katika taifa lake la Tanzania, wengine wanasema yupo nchini Kenya. Tusaidie pia katika hilo.
Tumeweza kuonana naye nyumbani, alikuwa kwa hali ambayo Kuwa bado anauoga, mikono yake ilikuwa inaonyesha alama ya pingu, anazungumza akiwa na uoga tele.
Ameweza kuwaeleza nini hasa kilichosababisha watu wale wakaweza kumwachia?
Anasema kwamba alipambana nao sana sana wakifika mahali ambapo kulikuwa na watu wengi, aweze kupiga ama kugonga teke sehemu za gari, wapatia hofu watu wale, na waliweza kumfungulia na kumwacha.
Roland Bole kutoka Amnesty International nchini Kenya. Mwenyekiti wa chama cha upinzani nchini Tanzania Chadema Freeman Mbowe amewashangaza wanamuonea huruma na kumtaka aondoke madarakani kwa sababu tayari ametimiza mambo mengi. Mbowe ambaye pia anatetea nafasi yake ya uwenyekiti ameongeza kwamba ana ndoto anayotaka kutimiza kabla hajaondoka madarakani. Amesema hayo katika mahojiano maalum aliyofanya na mwandishi wa BBC Sammy Awami, ambaye alianza kwa kumuuliza kwa nini haoni sasa ni muda wa kuondoka madarakani baada ya yale yanayotajwa kwamba mafanikio ya chama hicho chini ya uongozi wake wa miongo miwili.
Siwezi kukimbia kuondoka wakati hatujakamilisha ndoto yetu. Tuna ndoto. Binadamu tunafanya kazi kwa malengo na malengo ni ndoto.
Lakini kama ulivyosema, hii ndoto haitimizwi na wewe tu kuwa mwenyekiti. Kuna wengine wengi ndani ya chama ambao wangeweza.
Sahihi. Lakini kiongozi mwandamizi anayeongoza kuitafuta ndoto, huwezi kukimbia katikati ya vita. Hii ni sawasawa na vita. Siwezi nikawacha wenzangu kwenye mapambano nikakimbia eti kwa sababu nimekaa miaka 20. Usinipime kwa miaka yangu 20, pima kwa kazi ninayoifanya, niliyoifanya, nayoifanya leo. Uniambie pengine Mwenyekiti Mbowe umeshindwa kufanya kazi hii, kwa hiyo pengine sasa uondoke. Mimi sidhani kama nimeshindwa kufanya kazi. Mimi sio peke yangu nimekaa miaka 20. Hata huyu mgombea mwenzangu Mheshimiwa Lissu amekaa kamati kuu miaka 20.
Wale ambao wanaamini muda wako umefika, wengi wanaamini sio kwamba haufai, sio kwamba hujafanya chochote, wanasema kwamba haikuwa sasa ndio wakati mwafaka kwa wewe kusema imetosha, niachie damu mpya.
Hao wenye huruma sana kwamba mimi nimefanya mambo makubwa na wangetamani nipumzike, hiyo huruma inatoka wapi? Moja. Kila pili, si kweli kwamba kila damu changa ina uwezo bora kuliko damu ya zamani. Wana mageuzi katika taifa hili ni watu wachache, wachache sana.
Huamini kwamba ndani ya Chadema kuna mtu au wapo watu wenye uwezo wa kustahimili maumivu na kashikashi kama wewe?
Wapo, na uwepo wao ndio sababu hata siku moja mimi sijawahi kukataa mtu kugombea. Yule ambaye anajiamini, ana uwezo, ana nafasi nzuri, kuna mifumo ya kiuchaguzi ndani ya chama, akaribie. Ndio sababu tunakwenda miaka 5 tunafanya uchaguzi. Yeyote ambaye anataka kushiriki ashiriki.
Hofu yako kubwa ni ipi hasa? Kwamba ikiwa ukasema mimi sistahili, kwa sababu una haki kweli ya kuendelea kugombea, katiba na kuruhusu na vitu kama hivyo.
Mimi nawashangaa, mimi sijionee huruma, ninaamini nina nguvu na najiamini nina uwezo.
Na unaamini kwamba ukishuka leo ukaachana na chama kitaendelea vizuri?
Sasa hilo ni jambo jingine. Mimi sio mpiga ramli. Siwezi kuwa mpiga ramli nikapiga ramli kwamba nikishuka chama kitaendelea vizuri. Ila ni wajibu wangu kwa kadri Mungu ameniwezesha uwezo wa kusimama na kusimamia, nitasimamia. Hatimaye nitaondoka, whether nataka ama sitaki.
Mwenyekiti wa Chadema nchini Tanzania Freeman Mbowe. Na kwa kina unaweza ukafuatilia mahojiano hayo kwenye ukurasa wetu wa Instagram, tayari yamewekwa hapo, na YouTube ni BBC Swahili. Unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili ya BBC na tayari ni saa 12 na dakika 16 Afrika ya Mashariki, sawa na saa 11 na dakika 16 Afrika ya Kati. Majira haya ya asubuhi, matangazo ya Amka na BBC. Mimi ni Skola Kisanga. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anasema yupo tayari kuwakabidhi kwa nchi yao wanajeshi wawili raia wa Korea Kaskazini waliokamatwa vitani kwa kubadilishana na wafungwa wa kivita wa Ukraine wanaoshikiliwa nchini Urusi. Ukraine ilitangaza Jumamosi kwamba wanajeshi hao walikamatwa Januari 9 na kwamba ipo tayari kutoa fursa kwa walio tayari kutangaza ukweli kuhusu vita vinavyoendelea kati yake na Urusi. Zaidi na Florian Kaijage.
Ofisi ya Zelensky ilisema katika taarifa ya Jumamosi kuwa Urusi ilikuwa ikijaribu kuficha ukweli kuwa wanajeshi hao ni kutoka Korea Kaskazini kwa kuwapatia nyaraka zinazodai wanatoka Tuva au maeneo mengine yaliyo chini ya udhibiti wa Urusi. Katika taarifa ya njia ya video, Rais Zelensky alisema kunaweza kuwepo machaguo mengine ikiwemo wanajeshi hao kuruhusiwa kubaki Ukraine iwapo wataamua kufanya hivyo.
Служба безпеки України.
Idara ya usalama ya Ukraine inaendelea kufanya mazungumzo na mateka hawa kutoka Korea Kaskazini. Mmoja wao ameonyesha nia ya kusalia Ukraine, mwingine anataka kurejea Korea Kaskazini. Ikiwa Ikiwa Kim Jong Un atawakumbuka raia hawa hata kidogo, na iwapo anaweza kupanga kubadilishana na wanajeshi wetu wanaoshikiliwa nchini Urusi, tunaweza kuwahamisha wanajeshi hawa, kwa sababu bila shaka tutaendelea kuwakamata wanajeshi wengine kutoka Korea Kaskazini.
України обмінний фонд.
Alipoulizwa mwaka jana, rais wa Urusi Vladimir Putin hakukana kuwatumia wanajeshi wa Korea Kaskazini katika vita vyake dhidi ya Ukraine, akisema ni uamuzi huru wa Urusi. Taasisi ya usalama ya Ukraine SBU imesema wanaume hao wawili wapo jijini Kiev wakipatiwa matibabu. Wanazungumza tu lugha ya Kikorea na wanahojiwa wakisaidiwa na shirika la taifa la kijasusi la Korea Kusini NIS. Hapo Jumamosi, Zelensky alichapisha picha za wanaume hao waliojeruhiwa kwenye mtandao wa kijamii. Kadhalika alichapisha picha ya kadi ya kijeshi ya rangi nyekundu ya Urusi iliyoonyesha mahali pa kuzaliwa kuwa ni Turan katika Jamhuri ya Tuva iliyo jirani na Mongolia. Shirika la ujasusi lilisema kuwa wafungwa hao walipokamatwa, mwanajeshi mmojawapo alikuwa na kitambulisho cha jeshi la Urusi chenye jina la mtu mwingine katika Jamhuri ya Tuva, mwingine hakuwa na nyaraka zozote. Ukraine na Korea Kusini ziliripoti mwishoni mwa mwaka jana kuwa Korea Kaskazini ilikuwa imetuma wanajeshi wasiopungua 10,000 nchini Urusi. Ikulu ya Marekani ilisema wanajeshi wa Korea Kaskazini walikuwa wanakufa kwa wingi vitani.
Ni Florian Kaijage. Jeshi la Sudan limesema limeuteka mji muhimu wa kati, moja ya mafanikio yake makubwa katika vita vya miaka miwili hivi sasa dhidi ya vikosi vya waasi. Picha za video kwenye mitandao ya kijamii zilionyesha watu wakisherehekea mtaani wakati wanajeshi walipoingia katika mji wa Wad Madani. Sudan imekumbwa na vita tangu Aprili mwaka 2023 wakati mapigano yalipozuka kati ya RSF na jeshi la Sudan. Lakini vita hivyo vimesababisha vifo vya maelfu ya watu. Hatma ya vita hivi nchini Sudan ni nini? Hali ya kibinadamu je, ikoje? Nimezungumza na John Riaga kutoka shirika la madaktari wasiokuwa na mipaka MSF na mchambuzi wa siasa za kimataifa na kikanda Ibrahim Rabi akiwa Tanzania.
Picha kubwa ambayo unaweza ukaipata ya haraka haraka, upande mmoja, upande wa jeshi linaona kama ni mafanikio, na upande wa washirika, makundi ya washirika wa jeshi unaona kuwa ni mafanikio, kwa sababu wiki mbili zilizopita pia jeshi lilichukua baadhi ya maeneo ya Omdurman, mji pacha wa Khartoum pale ambapo yalikuwa yako chini ya udhibiti wa RSF, jeshi likachukua tena. Hii sio ishara nzuri sana kwa sababu mzozo unazidi kuwa mgumu zaidi. Yani ukiutazama kadri jeshi linavyozidi kufanya vizuri kwa hivi sasa, ndipo linapoenda kuweka mzozo kuwa mgumu zaidi kutatulika kwa njia ya mazungumzo. Awali unaona RSF walikuwa wako haraka sana kukaa mezani kwa sababu wao walikuwa na kikubwa. Inatajwa juu ya 60% ya nchi walikuwa bado iko mikononi mwao dhidi ya jeshi. Sasa jeshi limeanza kurejesha baadhi ya maeneo, unaona kuwa na lenyewe litaleta tabia zile ambazo zilikuwa za RSF awali za kutaka mazungumzo na hawa wanakataa. Sasa haikuwa dalili nzuri sana, japokuwa kwa ushindi wa jeshi inatoa kama ushindi, lakini si dalili nzuri sana kwa watu wa Sudani.
John Riaga, mmetufahamisha kuhusu tukio la shambulio lingine ambalo kuna waliopoteza maisha.
Jambo ambalo tunalizungumzia ni taarifa ambayo tumetoa, na hii inafuatia mashambulizi ambayo yaliweza kufanyika katika hospitali ambayo sisi kama madaktari wasio na mipaka tunafanya kazi pamoja na wafanyikazi wa Wizara ya Afya katika nchi ya Sudan. Jambo kuu ni kwamba sisi kama MSF tumeweza kusema kwamba tunaondoa services zetu kutoka kwa hospitali ya Al-Bashir Teaching Hospital kwa sababu ya shambulizi. Wauguzi wa MSF ama wale ambao wanafanya kazi katika viwango tofauti tofauti katika ndani ya hospitali, maisha yao sasa ni kama yako hatarini kwa sababu ya zile shambulizi zinafanyika kila kuchao. Katika nchi ya Sudan tunapata shida sana tunapotaka kusafirisha vifaa vya hospitali ama kusafirisha wauguzi ili waweze kufika katika mahospitali.
Ibrahim Rabi, kiongozi wa RSF, amekaririwa akikiri kwamba wameshindwa katika mapigano mbalimbali ikiwemo hili ambalo limeweza kuchukua mji huu wa Wad Madani. Anaapa bado wanaendelea na dhamira yao ya mapigano. Hii ni kumaanisha kwamba vita bado itaendelea zaidi.
Hii sio ishara nzuri, kwa sababu hawa tayari watarudi kwa njia nyingine, kwa sababu walikaa kwenye mji mwaka mmoja na sasa wameupoteza. Sasa watataka njia nyingine ya kurejesha, kwa sababu shida moja Kuwa eneo la Aljazira lilipo kule, ambayo jimbo la Aljazira ambao ndio upo ule mji wa Wadi Madani, eneo kubwa la pembeni ya jimbo lile liko chini ya RSF. Kwa hiyo RSF watajipanga tena kutaka kuja kuchukua huu mji. Sasa kadri mapigano yanavyokuwa mapya, ndiyo madhara yanavyozidi kuwa makubwa kwa watu wa Sudani. Kwanza kupokea vyakula, vifo, majeruhi, lakini taarifa za kuzipata halisi za maeneo husika hatuzipati halisi, na madhila yanazidi kuwa makubwa kwa watu wa Sudani.
John Riaga, sasa mnawaacha vipi raia ambao wameathirika pakubwa na vita ambavyo vimekuwa vikiendelea hasa katika masuala ya uhitaji wa vifaa tiba na hata matibabu, nyinyi kama madaktari wasio na mipaka?
Ombi letu ni kwamba jambo hili liweze kutatuliwa kwa haraka, na sisi tuko tayari ikiwa tutaambiwa kwamba ndio tumesikia malilio yenu, hatutashambulia tena hospitali, hatutalenga wananchi wa kawaida, hatuta threaten wafanyikazi katika hospitali. Sisi tuko tayari kwa sababu tunajua japo taarifa tumetoa, japo uamuzi umefanyika, tunajua wale ambao wataumia sana katika kufuatia uamuzi huu ni kina mama na watoto. Hata ingawa tumefanya uamuzi, ni kwa sababu hatuwezi kuhatarisha maisha ya wafanyikazi wetu. Ndipo tumesema sisi tuko tayari kufanya kazi, lakini pia usalama wetu lazima uzingatiwe na wale ambao wanazozana katika nchi ya Sudan.
Mnadhani ombi lenu ambalo mmelitoa la kuto kushambuliwa kwa yale maeneo mnayotoa misaada ikiwemo kambi pamoja na hospitali litasikilizwa na mtarejea tena kutoa huduma yenu ya kibinadamu kwa hao watu ambao kama ulivyosema waathirika wakubwa ni wanawake na watoto?
Tunatarajia kundi husika waweze kutusikiliza na waweze kufanya lile ambalo tunaomba, kwa sababu hata wao wenyewe wanajeshi wa SAF, Sudan Armed Forces, ama ile kundi lingine ya RSF, pia wao wakiumia katika vita wanakuja katika vituo vya afya, pia wanataka watibiwe. Na jambo ambalo ukisoma taarifa yetu, kuna pale tunasema kwamba kuna wakati wanajeshi ama wale ambao wanapigana pia wanafika katika hospitali. Sisi hatuna shida kufanya uuguzi, lakini shida inatokea wanapofika pale wakiwa wameingia na silaha na wanataka wanajeshi wao wahudumiwe hata kabla ya wagonjwa wengine wenye maisha yao yako hatarini. Kwa hivyo wao pia wanajua umuhimu wa ile kazi ambayo tunafanya pale.
Kama unavyosikia hapo, MSF wanasema wanaoathirika zaidi ni watoto, lakini pia na kina mama katika vita hivi vinavyoendelea, miaka 2 ya vita na bado tunaona haina dalili. Nini hatma ya vita hivi huko Sudan kati ya jeshi na wapiganaji wa kikosi cha RSF? Rabi.
Hatima ya Sudani ni uwajibikaji ule unaitwa wa kimataifa, kwa sababu ukiangalia jumuiya za kimataifa ni kama vile zimekuwa zikidonoa ule mzozo na kukaa pembeni kushuhudia, kuangalia, kwa sababu ukienda ukitazama hakuna hatua stahiki zinachukuliwa dhidi ya, kwa sababu hawa Hamdan Daglo na huyu mwenzake si viongozi au sio viongozi wa kijeshi ambao wana rekodi labda kusema nzuri. Juzi wakati Marekani anafanya vikwazo kwa Dagalo, nilitegemea vikwazo vivuke mstari viingie upande wa pili hadi upande wa jeshi, kwa sababu tabia za RSF na tabia za jeshi la Sudani karibu zinafanana, wamekuwa na rekodi zenye kufanana. Ni kama vile jumuiya za kimataifa zimechagua upande kuwa wako upande mmoja, upande mwingine wameacha. Lakini swala jingine nililozungumza ni silaha, bado hawajaenda kwenye sehemu, yani kwenda kuziba kabisa ule mfereji kuwa hapa tukiziba kesi imekwisha. Kesi ya Sudani zaidi inabebwa na jumuiya za kimataifa kuangalia mzozo na wakaamua kuuacha uendelee, na huku wengine wakiufadhili.
John Riaga, vita hivi vimedumu tunaweza kusema sasa muda mrefu na vimekuwa vikiathiri watu wengi zaidi, lakini hali ambayo imekuwa ikilalamikiwa sana na mashirika ya kutoa misaada hasa ya kimataifa ni hali ya kibinadamu. Sasa nyinyi kama MSF utasema hali iko vipi wakati huu ambapo nyinyi pia mmesitisha kutoa katika baadhi ya maeneo?
Ukweli ni kwamba hali ya kibinadamu imezoroteka kabisa katika nchi ya Sudan. Vita kama hivi vinapoendelea, utapata kwamba zile huduma za afya ndio zinazoroteka. Wale ambao tunawatibu katika hospitali zetu sio tu wahanga wa vita, wanakuja pale kwa ili kupata matibabu kwa magonjwa kama vile kipindupindu, malaria, ile ya measles. Mengine ni magonjwa ambayo Kwa kawaida kama kungekuwa na utulivu ambayo angetibiwa kwa haraka, mtu aingie hospitali apewe madawa na arudi nyumbani.
Kwa kumaliza tu, labda John Riaga, unaweza kutuambia nyinyi sasa mnatuma ujumbe gani hasa?
Ombi ambalo tunalitoa ama ujumbe wetu sisi kama MSF, kazi yetu ni kutoa msaada ikiwepo uuguzi ama kazi katika hospitali. Sisi tunaomba tuweze nafasi ili tuweze kufanya kazi yetu katika mahospitali ambazo zile ambazo tunafanya uuguzi, tuweze kupewa nafasi kusafirisha vifaa vya hospitali, kwa sababu hiyo pia imekuwa shida. Tunataka tuweze kutembea ndani ya nchi ya Sudan ili zifike katika mahospitali, lakini unapata kwamba tunazuiliwa, kuna vizuizi hapa na pale, kundi hili ama kundi lile hawataki tusaidie watu katika maeneo mengine, tuweze kusafiri kutoka eneo hili hadi eneo lingine ili kusafirisha bidhaa na wauguzi tuweze kufikia wananchi wa kawaida.
Ni John Riaga kutoka shirika la madaktari wasio na mipaka MSF pamoja na mchambuzi wa siasa za kikanda na kimataifa Ibrahim Rabi, kwa pamoja tukiangazia kuhusiana na vita vinavyoendelea nchini Sudan. Na taarifa hii ukitaka kuisoma kwa kina, msikilizaji, ipo kwenye tovuti yetu ya BBC News Swahili. Jeshi la Sudan ladai kukomboa mji muhimu wa mashariki kutoka kwa waasi. Taarifa hiyo na nyingine nyingi, tovuti yetu ya BBC News Swahili, uende ukasome pale. Lakini kuhusiana na mwanaharakati wa Tanzania aliyetekwa nyara nchini Kenya kuachiwa huru, pia isome katika tovuti yetu ya BBC News Swahili. Na hapo natamatisha matangazo haya asubuhi ya leo. Amka na BBC yamesimamiwa na David Nkya, fundi mitambo ni Esther Luambano. Saa 12:30 jioni matangazo ya Dira ya Dunia.